Tunamshukuru Mungu sana si kidogo kwa ajili ya maendeleo tunayozidi kuendelea nayo. Leo nimekuja kwenu wapenzi watazamaji wangu, lete title hii kusema uhusiano wa maombi na kutembea ili kumiliki eneo lililopo. Yoshua aliambiwa kila mahali ambapo miguu yenu itakanyaga ni mwapa kumiliki. Sasa uhusiano wa maombi na kutembea tembea kunawezeje kukufanya ukalimiliki eneo ambalo uko naomba? Unawezeje ukapamiliki mahali ambapo unaombea? Unawezeje ukamiliki mahali ambapo unaombea? Hivyo basi nimekuja na title hii niwaambie aina kuna uhusiano gani wa kutembea huku naomba. Samahani kwa sauti yangu ni kama inakongua kongua kwa sababu niko kwenye maombi. Niko kwenye maombi, maombi ya kuomba kwa nguvu hata sauti ikakatika. Ni maombi ambayo huwa yanaleta matokeo sana. Ufahamu wako unakuwa mwepesi kuyagundua mambo, unakuwa mwepesi kujua kwamba ni kitu gani, akili inakuwa sio nzito. Sasa leo nilete faida au uhusiano, kuna uhusiano gani wa kuomba na kutembea tembea ili kumiliki eneo lililopo. Shalom, shalom. Naomba masikio yako. Elimu hii ni ya msingi sana hasa kwa Wapentekosti, kwa Wakristo au kwa waombaji. Ni elimu ya msingi sana kuomba ukiwa unatembea tembea. Kuna uhusiano gani wa kuomba na kutembea tembea na kumiliki mazingira ambayo ulipo, na kumiliki ufahamu wako na kumiliki hali zote ambazo zinaweza zikakufika. Faida mojawapo ya kuomba ukiwa unatembea tembea, ina uwezo wa kulimiliki, unaweza kupata nguvu, kibali cha kupamiliki mahali pale ambapo uko kwa ajili ya maombi, kwa sababu iliandikwa mahali popote ambapo mtakanyaga miguu yenu ni mwapa kumiliki. Kitendo cha kutembea tembea, kuzunguka zunguka mahali pale ambapo unaombea, pana kufanya upamiliki pale, yale mazingira uyamiliki, yasikubugudhi, mazingira yale yawe chini yako. Pili, kuomba huku unatembea inakufanya ufahamu wako uwe active, usiende kulandalanda mbali. Ufahamu usiende kulandalanda mbali, kwa sababu ukiomba umetulia mahali, basi omba ukiwa umetulia, wakati ushaona connection, una connection wewe na mbingu. Yani ndani unasikia bubujiko, ndani unasikia hali nzuri, ndani unasikia hali ya connection wewe na mbingu. Hapo unaweza kuomba ukiwa umepiga magoti au umekaa chini, lakini unaona kabisa hapa niko naomba. Lakini kama bado haujaona ile connection, bado unaita nguvu ya Roho Mtakatifu, basi omba huku unatembea tembea, itakufanya umiliki ufahamu wako, usiende mbali kulandalanda. Mara nyingi waombaji unakuta unaomba uko unafanya kazi, uko unamrudishia chenji mteja, unaomba uko unawaza watoto wajala. Sasa ile ukikaa, shetani aweza kukuletea roho ya usingizi, mwisho wa siku kalala. Sasa ile roho ya usingizi hatutaipinga kwa kuikemea, ila tutaipinga kwa kutembea tembea, ili ufahamu wako usihame. Naamini tunaelewana mwombaji. Kwa hiyo faida nyingine kuomba kuna tembea tembea itakufanya mwili wako uwe stable, inakuwa ni kama mazoezi, kwa sababu sisi wacha Mungu hatufanyi mazoezi kukimbia kimbia mtaani huku tumevaa chupi. Hatufanyi mazoezi ya kwenda jimu, unakimbia huku umevaa skin tight. Sio mazoezi ya wacha Mungu. Mfumo huu wa maombi, mfumo wa ibada Mungu ameuweka ni mazoezi tosha. Hivyo tunapokuwa katika kuomba tunatembea, unaupa mwili mazoezi, unaushibisha mwili, unatia nguvu mwili, wakati na roho yako unazidi kuishibisha. Hiyo ni faida. Kwa hiyo kuna uhusiano huu wa kuomba kunatembea, mazingira yale unakuwa unaombea, una uwezo wa kuyamiliki, yanakuwa chini yako, hayatakubugudhi. Kama ni mazingira baridi, haitakutesa, baridi haitakutesa. Kama ni mazingira ya joto, basi kule kutembea tembea kutakufanya upate connection ya haraka na mbingu. Kwa hiyo hali za mwilini hazitasikika, mwili hautasikia bugudha za mazingira yale. Naamini kwa machache haya tumeelewana. Karibu kwa kipindi kijacho. Amen.